Hivyo tumia muda wako vizuri ili tuweze kumaliza. Thank you. Pigieni makofi huyu mwanadada.
Baba Askofu, clergy, wanakanisa na wasalimu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa majina naitwa Pauline Njoroge, na la kwanza nataka kushukuru Baba Askofu kwa kutukubali tukuje hapa tushiriki na nyinyi. We are very grateful. Thank you very much, Bishop. Kama Linda Mwananchi tukiongozwa na kinara wetu Edwin Sifuna, we don't take it for granted that we've been able to be part of this church community today, and we were received very warmly. La pili, Baba Askofu na kanisa, is to apologize for the commotion that ensued at the beginning of the service. I know our supporters are very excited to see the leaders. Na sometimes inapita tu kidogo. For that we apologize. And as you'll see from this moment that I've held the mic until the last speaker, we will honor the church. Asante sana. I just want to say something very briefly. When you are giving the sermon today about Judah, mimi nilikuwa natoa Judah hapo naweka Kenya. Because if we talk about injustice and we talk about corruption and all those things you say that were happening in Judah, that they were facing the wrath of God at that time, is what we are experiencing as a country. And because we are in church, let me give one, let me just say this. Hata sisi kama wanadamu tunasemanga, huwezi kuwa na all vices zote mbaya. Ati wewe ni msherati, pia wewe ni muuaji, pia wewe ni mwizi, na pia una uongo mwingi sana. Si unachagua? Lakini tuko na viongozi, all the vices that one can have while in leadership or in government, wako na zote. They don't even take anything to be sacred. On Friday, at All Saints Cathedral in Nairobi, which also happens to be in my church, washirika walikuwa wameungana kuongea juu ya budget yenye ilikuwa imesomwa Thursday. Na the church has a role in civic education. Lazima church ikuwe pia part of public participation, because pia church inamepewa mamlaka kwa nchi. Na wakiungana hivyo wakiongea, more than 30 goons wakaingia kwa kanisa. Wakachapa washirika, wakachukua simu zao na pia pesa yao. One of the goons was arrested. Jana simu imepigwa kwa police station aachiliwe. Kwa hii nchi tumeona tear gas ikipigwa kwa kanisa for the first time. The same All Saints Cathedral during the maandamanos of 2024, when peaceful protesters went to hide in church, live ammunition was used. Hata ukienda kwa hiyo kanisa utapata hizo bullet holes. And then now wametuma goons kwa kanisa. What else will they do to the church? Andũ aitũ ngĩrĩkia atĩ twathiĩ igoti-inĩ ndũngĩona justice. Tondũ ũrathiĩ kũu ũkerwo, okay, you never got your right to be heard was violated, lakini bado uko na makosa. Ukienda kwa kanisa where we seek for peace, uko pia unapatwa na goons. We're in a place where Judah was, and we need to turn to God. Pray for this country, but most importantly, not just pray. Work to get the right leadership. And some of them are seated before you today. Na wengine, this time round, tusifunge masikio and we refuse to look at people's history. Alafu 2028 tunaanza tena kufanya nini? God is giving us an opportunity. Can we do what is just, what is right for ourselves and for our country? Asante sana. At this point in time, due to the limitations of times, aspirants mtanikubali tu leo, wacha tuende tukaongee kwa rally na kwa heshima. But because I'm a lady, I'll just call three people to just stand and wave. We have from here, because I'm a lady, I also want to recognize my fellow ladies. Angel Mbuthia from Kiambu.